Naona maneno yamekuwa mengi sana na nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameshambuliwa kweli kweli mitandaoni baada ya Davido, msanii wa muziki huyo kutokea huko nchini Nigeria, kuvuta au kujizawadia ndinga mpya kabisa. Sio ndinga mpya, unaweza kadhania ni amejizawadia let's say Harrier au nini. Amejizawadia ndinga mpya ya kifahari jamani. Hii inaitwa Rolls Royce, tena ni latest version kabisa ya mwaka 2021. Na hii inatajwa kuwa ni Rolls Royce Cullinan. Kwa wale wataalamu wa magari, baada ya kuona wakaniambia Middlesimba bana, hii sio Rolls Royce ya Wraith wala sio Phantom wala nini, hii Middlesimba ni Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021. Ni gharama kweli, ni ndinga ambayo inaenda mkasi mrefu kweli kweli, na Davido yeye kwake sio kitu cha ajabu sana kwa sababu anamiliki mpaka private jet. So ni msanii ambaye ana pesa kweli kweli. Muziki Nigeria tunaweza kusema kwamba unalipa, tena unalipa kweli kweli. Nadhani ni kutokana na mfumo ambao serikali ya huko imejiwekea katika ukusanyaji wa mirabaha kwa wasanii, na wasanii wanafaidika kupitia kazi yao ya muziki ambayo wanaifanya. Ukitaka kuprove hilo, jaribu kuangalia wasanii ambao wana umri mdogo sana wa kimuziki huko nchini Nigeria. Msanii ambaye ana miaka miwili mmoja utakuta anamiliki ndinga kali, anamiliki nyumba kali, sio ya kuuzia sura. Kule maisha ya kufeki yapo sawa, lakini sio sana. Watu wanaishi maisha ambayo hapa Tanzania baadhi ya wasanii wanajaribu kufeka. So kule nchini Nigeria watu wanayafanya real. Kule msanii ana miaka miwili amiliki sijui crown, amiliki nini ya milioni 11. Kule anamiliki ndinga kali ya kuanzia milioni 50, msanii wa miaka miwili huyo jamani. So nchini Nigeria huko mziki unalipa. Kingine nadhani kutokana na watu wao kidogo kuelimika. Right now East Africa ndo watu wanaanza kuelimika kujaribu kustream ngoma za wasanii kwenye hizi digital platforms kama Boomplay, Spotify, sijui wapi. Huko ndo kuna hela more than even YouTube. Ukijaribu kuangalia msanii akipata 1 million streams kwenye mtandao wa Spotify anapata pesa ndefu sana. Inatajwa kuwa mpaka inaweza kufika mpaka dola 7,000 kama mambo yakiwa vizuri kwenye mtandao wa Spotify, lakini YouTube ni pesa kidogo sana anapata. So kule ndo kuna hela. Japo kuna baadhi ya watu still up to now bado hawajagundua kwamba kule kuna hela more than huku. Wasanii wa huko nchini Nigeria, watu wao au mashabiki wao tayari wamekwisha endelea na wao kustream ngoma za wasanii wao au kununua ngoma za wasanii wao kwenye hizi digital platforms kama Boomplay, Spotify, sijui Audiomack, sijui wapi. Kwao ni kitu cha kawaida sana. Ukijaribu kuangalia ngoma kama ya Wizkid aliyomshirikisha Drake imefikisha streams, ngoma moja tu imefikisha streams milioni 100 kwenye mtandao wa Spotify, kitu ambacho tunaweza kusema sio cha kawaida kwa msanii wa muziki kutokea hapa East Africa. Msanii ambaye anajitahidi hapa East Africa ni Diamond Platnumz. Kwenye upande wa mauzo anauza sana ngoma zake kwenye hizo digital platforms. Nadhani pia ni kutokana na namba kubwa ya mashabiki zake kuwa nje ya nchi, nje ya hapa East Africa. Anashabikiwa sana na watu kutoka Nigeria, South Africa, wapi, Marekani, ndo wanamsaidia sana na wanampa mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba anapata namba kubwa kwenye hizi digital platforms. So nadhani ni kigezo mojawapo kinachowafanya wasanii wa huko nchini Nigeria kuwa na mkwanja au pesa ndefu sana au kuingiza fedha ndefu sana. Davido siku ya jana aliposti ujumbe ufuatao akiambatanisha na picha kama 1, 2, 3, 4, 5. Aliambatanisha picha kama 5. Ya kwanza ilikuwa ni hii ambayo alipiga akiwa amechuchumaa. Alikuwa amechuchumaa chini ya Rolls Royce yake Cullinan, hiyo latest kabisa ya mwaka 2021. Ya pili ilikuwa ni hii, yuko ndani ya ndinga hilo amelikalia. Jamani, jaribu kuliangalia hilo ndinga jamani, kuna watu wanaishi. Ya tatu ni hii, alionyesha hapo mbele na madolali kama yote akiwa mbele ya hilo gari lake. Ya nne ni hii, kama unavyoona alionyesha ndani kule kwa juu kwenye hilo gari lake la kifahari linalotajwa kuwa aina ya Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021. Nyingine ni hii ambayo yuko na huyu muuzaji. Muuzaji anajaribu kutuambia kwamba gari hilo bana tayari limekuwa sold Na limeuzwa kwa Davido, kwamba sorry, sold to Davido. Kwa hiyo jamani, nilikuwa nataka kulinunua, kumbe tayari limekwisha uzwa kwa Davido. Yaani huyu muuzaji anapotuambia eti limeshauzwa kama watu tulikuwa tunataka kulinunua vile, nani atagusa mamilioni hayo ya fedha? Hapana, kwa kweli acha nunue tu Davido. Nyingine ni hii, akikagua gari lake upande wa nyuma, ule upande wa boot kama unavyoona, alafu akaandika ujumbe ufuatao: we rise by lifting others, kwamba tunapanda kwa kuwapandisha wengine pia, but don't forget to reward yourself, lakini usisahau kujipongeza au kujizawadia wewe mwenyewe. Hude Isuzu just copied my first RR, yani Rolls Royce. God is good, I am forever grateful to you all. Oh yeah, 2021. Jamani, anamaanisha kwamba tunapanda kwa kuwapandisha wengine, lakini usisahau sometimes kujipongeza wewe mwenyewe. Anadai kwamba tayari amevuta mchuma wake huyo, Rolls Royce mpya kabisa, Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021. Sasa ukijaribu kuangalia maoni ya watu wengi kwenye posti ya Davido utagundua kwamba ukiachana na watu ambao wanatokea hapa East Africa, wengi kutokea huko nchini Nigeria wanampongeza Davido kwa hatua hiyo kubwa ambayo ameipiga. Ukipiga hatua moja mbele kutoka ulipokuwa, basi hayo tunaita mafanikio. Ni hatua kubwa sana ameipiga. Gari aina ya Rolls Royce jamani, wasanii wengi sana wanatamani kuwa nayo. Msanii kama Diamond Platnumz ni gari ya ndoto yake pia, na kuna muda alitujuza kwamba amekwisha inunua na kitu ambacho kinasubiriwa ndinga hiyo iweze kuingia nchini, na ameshambuliwa kweli kweli.
Ni
Nitakusomea mapovu ya mashabiki baada ya Davido kununua ndinga hiyo, na wengine wakidai kwamba huenda Davido bana akamjibu nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava.
ya
Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Mfano huyu anaitwa nani huyu vocalist, huyu ni msanii wa muziki kutoka huko South Africa, akasema big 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 dog. Anaitwa Gossip Melniger, hii ni page ya umbea, wakasema big congrats number 1 in Africa. Du. Anaitwa Real nani huyu, anasema kwamba hizi zote ni tiki za blue jamani, congratulations. Akaweka emoji ya kupiga makofi e over choke. Anaitwa Petit Mani wa Kuache, anatokea nchini Tanzania, akasema baddest. Mwijaku alikuja huko kwenye hiyo page ya Davido, anakuacha povu kwamba kuna mpumbavu mmoja huku umemsaidia kutoka kimaisha, anamiliki matoyota yake, anatupigia kelele eti na yeye ni tajiri. Ha ha ha. I really like your hustle brother Davido. Du. Mwijaku alienda huko jamani kumkandia Simba. Anaitwa Peruzi Vibes, alikuja na kusema kwamba them still give you change after you pay. It's okay, it's okay. Congrats 001. Anaitwa Obi Cubana, alikuja na kusema kwamba hey, they play they show. Congratulations King. Jaribu kuangalia ya mwisho ni ya Fino, naomba nisome. Fino aliweka fire. Wasanii wa Nigeria wote naona kama walimpongeza. Kuna tick za blue nyingi sana hapa. Walimpongeza kwa toyo kubwa ya kuvuta ndinga mpya. Ni gari ambayo nadhani hata wewe pia unatamani sana kuwa nayo. Naomba nisome maoni sasa ya maoni ya Mwijaku. Nimeyasoma bahati mbaya tu kwa sababu naye pia alienda huko akaacha maoni lake hilo. Naomba nisome sasa maoni ya Wabongo. Niliposti pia siku ya jana kupitia ukurasa wangu wa Instagram, so kila mtu alikuja kuacha maoni yake pale. Naomba nianze na huyu anaitwa Simba wa Morogoro, yeye anasema kwamba du, itakuwa kamjibu Simba huyo. Anaitwa Official Mankamena 229 anasema kwamba kuna mtu anaendesha ma V8 huku yatamtoa kibiongo jamani, kwani Sadala si alisema yake ashanunua au ilidumbukia baharini? Anaitwa Rashid Mkeyenge anasema kwamba pesa za urithi hizo anazifanyia fujo, asiwape pressure huyu. Du. Anaitwa Crocs nani huyu anasema kwamba du, watu wana hela ya 2021. He du, mimi namkubali sana Diamond Platnumz, ila kwa hela naona kweli huyu jamaa tumuinulie mikono tu. Anaitwa nini nani huyu anasema kwamba wanaume wasiopenda kelele ni vitendo tu. Unamiliki bilioni 2, mwenzio ananunua gari ya bilioni 1. Maisha yana usawa kabisa. So anampiga dongo Diamond Platnumz. Anaitwa Nzaro Said anasema kwamba situlielewana jamani, ya Sadala iko njiani, haijafika kwa nini? Anaitwa Khalifa anasema kwamba sasa itakuwaje jamani, akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Official Yazidu nani huyu anasema kwamba Middlesimba, watu hawaongei kaka, wanafanya, ila hapa kwetu Diamond Platnumz Simba anatuangusha sana. Anaitwa Betty Nduwimana anasema kwamba ya Davido inafika, bado ya Sadala iko njiani. Ama kweli dunia kuna mambo, duniani kuna mambo. Du.
Jamani, Sadala ambaye anazungumziwa hapo ni Diamond, cause jana Alikiba alimuita Sadala. Anaitwa Santo anasema kwamba kazaliwa tajiri ka komaya, tajiri alazimishi, ila wengine wanasaka hela kwa kasi sana. Ndio tofauti ya Davido na wengine. Anaitwa Kevin Nane anasema kwamba hela za familia hizo hazitushtui. Anaitwa Official Nane anasema kwamba Sadala bado anaendesha ma V8 huyu ya mwaka 2006, alafu eti anajisifu ana hela. Jamani, Diamond amerushiwa majabari kweli kweli, nikisoma zote hapa nadhani tutakesha. Naomba niwaachie ulingo na nyie sasa mniachie maoni yenu hapo chini kwenye sehemu ya comment, comment section. Na majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.